Somo letu kwa mtu anayetaka kuandika lina kichwa kinachosema ni kitu gani kimepotea maishani mwako? What have you lost in your life? Ni kitu gani kimepotea maishani mwako? Umepoteza nini? Umepoteza nini kwenye maisha yako? Umepoteza nini? Unapoyatazama maisha yako, ni kitu gani umepoteza? Ni kitu gani ambacho unaona kabisa umemiss? Ni kitu gani kimepotea? Ni kitu gani ambacho hauna? Ni kitu gani ambacho ulikuwa nacho na leo hakipo? Ni kitu gani ambacho kimeondoka maishani mwako? Hebu jaribu kutafakari we mwenyewe. Ni kitu gani ambacho kimeondoka maishani mwako? Kwenye ndoa yako, unapotazama ndoa yako, unapoitazama ndoa yako, je, unaona kuna kitu gani ambacho kimemiss? Unapoitazama biashara yako, ni kitu gani ambacho unaona kabisa hakipo? Zamani kilikuwepo, leo hakipo. Unapowatazama watoto wako, unapotazama maendeleo yao ya shuleni, unaona kabisa kuna kitu gani kimepotea kwenye ufahamu wa watoto wako, kwenye matokeo ya mtoto wako. Mimi Magoti nataka kuamini ya kwamba kila mtu aliyeko hapa kuna kitu fulani kimepotea maishani mwake. Mimi Magoti nataka kuamini kabisa kila mtu aliyeko hapa kuna kitu fulani kimepotea maishani mwake. Hebu sikia kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Inasemaje Vero? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanae pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna mstari maarufu duniani kama huo mstari. Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda Yesu. Niko na watu au na wanadamu? Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda Yesu. Mungu alipenda nini? Mungu aliupenda ulimwengu. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kujivunia unapoishi katika dunia hii, unapendwa na Mungu. Hebu sikiliza. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kutembea ukijivunia nacho, ya kwamba wewe unapendwa na Mungu. Haijalishi watu wanakusemaje, Mungu anakupenda. Haijalishi umesoma kiasi gani, Mungu anakupenda. Haijalishi hali yako ya maisha ikoje, Mungu anakupenda. Haijalishi una madeni ya songesha au madeni ya vikoba, lakini upendo wa Bwana uko pale pale. Yaani wewe unapendwa na Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Unajisikiaje kupendwa na Mungu? How do you feel to be found in love with God? Unajisikiaje kupendwa na Mungu? Kama tu mume wako akikupenda hata kutembea unabadilisha. Sasa Mungu anakupenda. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Ndio maana mahali fulani Paulo anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa huyu Yesu? Hata kama Una njaa, bado Yesu anakupenda. Hata kama una kazi, bado Yesu anakupenda. Hata kama ndoa yako ina shida, bado Yesu anakupenda. Hata kama umefeli shule, bado Yesu anakupenda. Hata kama hauna nyumba, bado Yesu anakupenda. Hata kama cheo chako ni cha chini, bado Yesu anakupenda. Rafiki, Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Sikiliza, hata kama jana ulitenda dhambi, bado Yesu anakupenda. Bado Yesu anakupenda. Sasa Biblia inatuambia hivi, Veronica, Yohana 3 mstari wa 16. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mtoto wake wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
asipotee. Asipotee.
Jamani, asifanye nini?
Asipotee.
Jamani, asifanye nini?
Asipotee.
Hebu sikiliza. Ukitaka usipotee, mwamini Yesu. Ukitaka mambo yako yasipotee, mwamini Yesu. Ukitaka ndoa yako isipotee, iweke ndoa yako kwa Yesu. Ukitaka watoto wako wasipotee, waweke kwa Yesu. Ukitaka biashara yako isipotee, iweke mikononi kwa Yesu. Lengo la Yesu kuja ili ni sisi tutakaomuamini tusipotee. Kuna watu wako kanisani wamepotea. Kuna watu wako kanisani wamepotea. Kuna watu wako kanisani. Kuna kwaya hapa imeimba. Kuna wimbo wao fulani hapa imeimba. Si ni ulikuwa unasema maigizo. Kuigiza, eh? Acha mchezo wa kuigiza. Wengine wanasema sadaka lakini hawatoi sadaka. Nadhani ule wimbo mje muimbe tena siku nyingine. Na nawaombea mnapoimba na nyie muishi. Msije mkawa kuwaimbia wengine kumbe ndio maisha yenu pia. Si unajua kuna watu wanahubiri lakini hawayaishi wanaoyahubiri. Hata sisi tunaweza tukawa tunahubiri acha uchawi, kumbe simu yako imejaa namba za waganga wa kienyeji. Sasa sikiliza, ili kila amwaminie asipotee. Kupotea ni nini? Kupotea ni nini? Ulishawahi kupotea? Ulishawahi kupotea? Unajisikiaje ukipotea? Mimi niliwahi kupotea, na sio mara moja. Mimi ni mtaalamu wa kupotea sana. Tena kuna aka kadude aka wale madereva mnafahamu, kanaitwa ka Google Map. Kale unabonyeza kanakwambia turn left, si turn nini. Nilikuwa Tabora usiku. Sasa nilikuwa nahubiri kanisa moja inaitwa Kitete. Nimaliza kuhubiri jioni, nikajifanya mwamba. Nikamwambia pastor, ngoja niendeshe gari mwenyewe kwenda hotelini. Na nilikuwa sijui njia vizuri. Kwa nikachukua kale kadude kale ka kwenye simu, nikaweka jina la hoteli. Kanaanza kuniambia tembea mita 100 kunja kushoto, tembea tena kunja kulia. Ghafla nikashangaa naingia kwenye poli. Naingia polini pu. Ikabidi nimpigie simu pale, niambia pastor, hapa nilipo nimepotea. Nimewahi kupotea mara kadhaa. Nimewahi kupotea mara kadhaa. Nimewahi kupotea. Hata hapa Turwa, kama mchungaji wenu asingekuja kunichukua, yawezekana ningepotea. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kufika hapa Turwa. Nadhani hata wewe uliwahi kupotea. Hebu sikia, ukipotea Furaha inaondoka. Ukipotea, amani inaondoka. Ukipotea, matumaini yanaondoka. Ukipotea, kila kitu kinaweza kupotea, hata kufikiri. Kupotea ni kupoteza nuru. Kupotea ni kutokujua uko wapi na kutokujua unaenda wapi. Kutokujua uko wapi na kutokujua unaenda wapi. Unaweza ukajua umetoka wapi, lakini usijue uko wapi na unaenda wapi. Kupotea ni kuona giza mahali ulipo. Na kuna watu ndani ya kanisa wamepotea. Yaani yuko kanisani lakini ukweli hana furaha. Yuko kanisani lakini ukweli hana amani. Yuko kanisani lakini ukweli hajui mbele wala hajui yuko wapi. Yaani yupo yupo tu. Nimekutana na msichana mmoja, mapenzi yamempoteza. Mapenzi yamempoteza. Nikamuuliza, ehe, unataka nikuombee nini? Pastor, niombee, nataka kuolewa. Unataka kuolewa na nani? Pastor, kwa namna nilivyochoka niolewe na yeyote. Niolewe na yeyote. Yaani kupotea kunatengeneza uchovu. Hivi unajua kuna watu wamepotea na wako kanisani. Si mnafahamu kuna shilingi iliwahi kupotea ndani ya nyumba? Wale wasomaji wa Biblia mnafahamu hiyo story ya shilingi iliyopotea ndani ya nyumba kwenye kitabu cha Luka sura ya 15. Kuna shilingi ilipotea ndani ya nyumba. Yaani kuna watu wako ndani ya kanisa lakini wamepotea. Yaani hata ukimwangalia uso wake unaonyesha kabisa huyu mtu amepotea. Yaani amepotea. Yaani yuko kanisani amepotea. Na ngoja nikwambie kitu Pastor Malindi, moja ya sababu ya kupotea ni kutokumwamini Yesu. Yaani ukimwamini Yesu hautapotea. Kwa nini? Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema,
Yanasemaje Veronica?
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia.
mimi ndimi njia
Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba.
ila kwa njia ya mimi.
Hebu sikia, ukiwa na Yesu uliyemwamini huwezi kupotea. Ukiwa na Yesu unayemwamini hakuna kitu kitakachokupoteza. Ukiwa na Yesu unayemwamini ndoa haiwezi kukupoteza. Ukiwa na Yesu unayemwamini biashara haiwezi kukupoteza. Ukiwa na Yesu unayemwamini ajira haiwezi kukupoteza. Haujawahi kuona kuna mtu yuko hapa anakwambia Magoti, leo siji kanisani kwa sababu bosi wangu ameniita kazini? Kuna mtu amenielewa? Hujai kuona kuna mtu yuko hapa anakwambia Magoti, leo siji kanisani kwa sababu kuna mtu ameniahidi kuniletea pesa zangu, ninazisubiri pesa. Yaani nataka niongee na Pastor Paul. Ukiwa na Yesu hakuna kitu kitakachokupoteza. Hujai kuona kuna watu? Hujai kuona kuna watu anamwamini daktari kuliko kumwamini Yesu? Hivi umenielewa? Daktari, mke wangu ni daktari. Mke wangu ni daktari wa watoto. Daktari akikwambia saa 7 usiku meza hizi dawa saa 7 na dakika 5, Meza hizi dawa. Usipokunywa hii dawa saa 7:05 usiku, umeharibu dozi yote na hautapona. Yesu anakwambia hivi, saa 7 usiku amka, ukiniita nitakuitikia. Swali, kati ya sauti ya daktari na sauti ya Yesu, ipi utaichukulia maanani? Yaani kuna watu wako kanisani lakini wamepotea. Kuna mtu hajanielewa. Nataka unielewe. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 43. Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 43. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Inasemaje mke wangu? Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamnipokei.
wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe.
mtampokea huyo.
Mnanisikia vizuri eh? Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, ila mmekataa kunipokea. Ngoja niongee kitu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu, ili kila amwaminie asifanye nini? Jamani, asifanye nini? Yesu anasema mimi nimeletwa kwa jina la Baba, ila mmenikataa. Mwingine akija kwa jina lake mnamkubali. Ngoja niongee na mtu hapa. Hebu tuongee kabisa ukweli kutoka moyoni. Hapo ulipo. Hapo ulipo. Kabla sija, wangapi mko kwenye ibada masaa haya? Nyosheni mikono. Mlioko kwenye ibada nyosheni mikono. Asanteni sana. Asante kwa kuwa kwenye ibada. Haya, kwa sababu mko kwenye ibada, wangapi hapa mmekuja kumwabudu Mungu? Nyosheni mikono. Okay, nashukuru kwa mikono yenu. Haya, kwa sababu tumekuja kumwabudu na tuko kwenye ibada, na wauliza swali. Hapo ulipo umekaa na simu yako, ghafla message inaingia, kakacha, umeshinda biko milioni 10. Mwenye hizo pesa yuko benki fulani hapo Tarime mjini, saa 8 mchana anaondoka. Ukichelewa hizo hela anaondoka nazo. Ni wangapi kati yenu utamjibu usinisumbue, niko kwenye ibada? Tena mmoja ameniambia Magoti, milioni 10 yote hiyo, hata laki tu. Hata laki tu. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba moja ya sababu inayofanya mambo yetu yaharibike, tumepoteza imani kwa Yesu. Yaani tumepoteza imani kwa huyu Yesu. Tumebaki kuwa na Yesu wa mdomoni, sio Yesu wa moyoni. Hatuna imani. Hamjanielewa. Hamje kuona kuna mtu anaweza kabisa akamwambia mzee wa kanisa, yani we mzee wewe jiangalie, nitakumaliza. Alafu mtu huyo huyo kwa bosi wake anamwambia bosi, naomba unisamee. Yaani kanisani mzee wa kanisa analetewa noma, lakini kwa bosi wake mtu huyo huyo ananyenyekea. Hivi umenielewa mzee? Hata hujanielewa. Uje kuona kuna watu hapa ukimwambia kujenga kanisa anakwambia hana hela, lakini binti yake akitaka kuolewa bajeti hata kama ni milioni 30 itapatikana ndani ya miezi miwili.
Yaani kama bajeti ya harusi ya binti yako unaweza kuipata, bajeti ya ujenzi wa kanisa ni ngumu kiasi gani wewe kuipata? Kuna mtu hajanielewa. Yaani usione mambo yako hayaendi. Rudi kwenye Yohana 3:16. Usione mambo yako yameharibika. Siri iko pale. Yeye Mungu ameonyesha upendo, akamtoa mwanae. Wewe kazi yako ni moja tu, kumwamini. Yaani ukimwamini hakuna kitu kitapotea. Hakuna kitu kitapotea. Hujanielewa? Mimi ni mhubiri wa Injili na namshukuru Mungu sana. Nimeanza kuhubiri Injili nikiwa kijana mdogo sana. Sana. Nimeanza kuhubiri nikiwa kijana mdogo sana. Hata mchungaji wenu nadhani kabla hata hujawa mchungaji uliwahi kunikuta nikihubiri. Hata pasta wenu kabla hajawa mchungaji amenikuta kule Mwanza na hubiri mara kibao sana. Na Mungu ni mwema. Nimefanikiwa kuhubiri Tanzania hii. Mungu amenisaidia, nimehubiri mikoa yote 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 ya Tanzania. Hakuna mkoa sijafika. Yote nimehubiri. Na Mungu amenisaidia, nimehubiri nchi 26. Nimeona watu, nimeona watu, nimeona watu. Majority of we are church goers. Nikisema church goers mnajua? Those people who are coming to church. Wale watu wanaokuja kanisani, wanaoenda kanisani, wanakuja kanisani na kutoka, lakini wachache sana wanaokuja kanisani na wanamwamini Yesu. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Tafuteni kipindi cha chaguzi za kanisa. Mshakutana kwenye mabaraza ya kanisa, wajumbe wa baraza, ajenda moja mnaweza mkaijadili mpaka mkapika na ugali. Lakini ofisini kwenu mnafanya kikao kinaitwa Zoom meeting. Kikao kinachukua dakika 30, ajenda ziko 6. Mnakifanya ndani ya dakika 30, kikao kimeisha. Ila kanisani vikao vyetu tutaanza hapo. Moja ya sababu, hatuna imani kwa Yesu. Hamjanielewa? Hatuna imani kwa Yesu. Hamjanielewa? Hebu sikiliza. Hebu sikiliza, ngoja nikwambie kitu, sikiliza. Mimi hapa na huyu mke wangu, huyu mke wangu anaitwa Veronica. Wakati nataka kumuoa hatukuwa na pesa. Wakati ule hatuna pesa. Na anaanza nataka kuoa. Na tukakubaliana naye tu, tukakubaliana kabisa na huyu binti huyu. Tukakubaliana ya kwamba tutafanya harusi siku ya Jumamosi. Jumamosi ile pale mchungaji atatufungisha ndoa. Tukimaliza harusi ndio, si ndio ndoa imeisha hivyo. Hakuna cha ukumbi wala cha shera wala si cha nini. Tukakubaliana na Veronica akaniambia sawa sawa. Sawa sawa, tukakubaliana hivyo. Wananchi wakasikia wa kanisani, Magoti anataka kufanya harusi ya namna hiyo. Watu wakasema haiwezekani. Huyu mtoto tunampenda sana, lazima tumfanyie sherehe. Ngoja nikwambie kitu, lazima tumfanyie sherehe. Wakatoa hela, wakatoa hela, wakatoa hela, zikatolewa, zikatolewa, zikafika milioni karibia 30. Ehe, harusi ikafanywa. Tukapewa na mimi na Veronica hela, ikawekwa kwenye akaunti, zawadi ya kamati. Na ilikuwa ni hela ya maana sana, na tulijiachia na Veronica. Sasa tumemaliza harusi. Baada ya miezi miwili ya harusi, unajua mimi nataka niongee na Pastor Paul. Baada ya miezi miwili ya harusi, nilikuwa na mkutano wa Injili. Wale wale waliochanga harusi nikawafuata. Nilikuwa natafuta milioni 2 ya kwenda kuhubiri vijijini.
Wale wale waliochanga zaidi ya milioni 30 kwa ajili ya harusi, nikawapigia simu, mpendwa, bwana naomba laki. Magoti, hiyo sina. Mpendwa, naomba 30,000. Magoti, ungenipigia jana. Yaani hela milioni 2 ya mahubiri, milioni 2 niliitafuta kwa mwezi nikapata 175,000. Kuna mtu amenielewa vizuri? Ili kila amwaminie asifanye nini? Kuna watu wako hapa ndoa zao zimepotea. Kuna vitu viwili naomba ujue kuvitofautisha. Kuna vitu viwili naomba ujue kuvitofautisha. Kuna baraka na kuna mafanikio. Kuna baraka na kuna mafanikio. Si kila mwenye mafanikio amebarikiwa, na si kila aliyebarikiwa ana mafanikio. Kuna mtu ananielewa kweli? Hujanielewa. Unaweza ukakuta mtu amefanikiwa, ana nyumba nzuri, lakini ndoa imepotea. Unaweza ukakuta kuna mtu ana kazi nzuri, lakini hana furaha. Unaweza ukakuta kuna mtu ana watoto, lakini watoto wake wanamtia madonda ya tumbo kila siku. Unaweza ukakuta kuna mtu amefanikiwa kuwa na kitanda kizuri, lakini hapati usingizi. Unaweza ukakuta kuna mtu amefanikiwa kuwa na elimu nzuri, lakini maisha anayoishi hayaendani na elimu yake. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii imenitokea siku moja. Nilikuwa Arusha. Nimemaliza kuhubiri tu hivi, mzee wa kanisa akanifuata akaniambia, Magoti, kuna mtu ana shida na wewe. Kuna mtu ana shida na wewe. Yuko wapi? Yuko ndani ya gari yake. Nilipoingia kwenye gari nikamkuta baba mmoja amekaa. Yule baba akaniambia kaa hapo, nikakaa. Akafunga milango, akaanza kulia. Akaanza kulia. Ukiona mwanaume analia, gari zuri lina kiyoyozi, mwanaume analia, akaanza kulia, akaanza kulia, na mimi nikamwacha akalia. Alipomaliza kulia akaniambia hivi, Magoti, ubiri la leo kuna mtu amekueleza maisha yangu ukaenda kuyatoa kanisani. Nikaambia baba, mimi kwanza hapa ni mgeni, sikufahamu, ndio mara ya kwanza nakufahamu. Akaniambia hivi, usinione naendesha gari zuri, usinione nina kitambi, usinione niko hivi, lakini nina siku 4 sipati usingizi. Nina siku 4 sipati usingizi. Niko kanisani, kinachohubiriwa kinaingilia hapa na kutokea hapa. Mambo yangu yameharibika, mambo yangu yameharibika, mambo yangu yameharibika, ndoa imeharibika, watoto wameharibika, biashara zimeharibika. Akaniambia, mtumishi, nina madeni, madeni. Ukimwona gari anayoendesha huyo mtu ana mafanikio lakini hana baraka. Kuna mtu yuko hapa hata gari hana, lakini usiku akiweka tu kichwa kwenye godoro dakika 2 ni nyingi. Usingizi huo umemchukua. Na kuna mtu yuko hapa ana kitanda kinaitwa 6 kwa 6, hana usingizi. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wanapita kwenye shida, imefika mahali wamepotea.
Kuna watu wamepotea, wako kanisani lakini wamepotea, wamepotea, wamepotea. Nikutana na msichana mmoja mdogo sana, msichana mmoja mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana, nilikuwa Kasulu. Yule binti ananifuata, ananiambia, "Pastor, nini? Niombee nini? Nina virusi vya ukimwi." Ehe, ilikuwaje? Akaniambia, "Pastor, nilipomaliza diploma yangu nikatafuta kazi, sikupata kazi, nikahangaika kazi, maisha yakawa ni magumu, maisha yakawa ni magumu. Nikakutana na baba mmoja, yule baba akaniambia ili anipe kazi lazima akubali, nikubali mimi niwe mpenzi wake, nikubali niwe mpenzi wake. Na mimi mchungaji, kwa sababu hali imekuwa ni mbaya ya kimaisha, nikaamua kumkubalia yule baba. Kumbe ndo alikuwa ananigawia virusi vya ukimwi. Alivyomaliza ajenda yake kwenye mwili wangu, nilikaa kwenye ile kazi miezi miwili tu. Mapenzi yalipoisha na kazi ikaisha. Leo nina virusi vya ukimwi. Hujanielewa. Yesu anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani swala la kupotea ni we mwenyewe, lakini Mungu alishamaliza. Yeye alishamleta Yesu. Ni wewe kuamua kumwamini yeye. Ukimwamini Yesu, hata kama una shida kiasi gani, hautampoteza kwenye maisha yako. Ukimwamini Yesu, hata kama mambo yameharibika kiasi gani, imani yako kwa Yesu itabaki imara. Nataka mtu mmoja anielewe. Nataka mtu mmoja anielewe. Magoti, unaongea kitu gani? Kuna watu kanisani hapa wamepotea. Wako hapa kweli wamepotea. Kwani jamani, hivi kweli kutoka moyoni, kutoka moyoni kabisa, kama mchungaji Paulo Malindi, kama mchungaji Paulo Malindi angekuwa anasimama pale getini kila siku Jumamosi mchana, wanaorudi saa 9, wanaorudi saa 9 kwenye vipindi vya mchana wanapewa laki laki. Pastor, huu uwanja ungetosha watu? Jamani, huu uwanja ungetosha watu? Kama kweli haujapotea, nini kinakufanya usirudi kanisani jioni? Kama kweli haujapotea, nini kinakufanya usilete zaka na sadaka? Kama kweli haujapotea, nini kinakufanya uwachukie watumishi wa Mungu? Hamje kuona kuna washiriki anasema mchungaji ananikwaza sana, simtaki. Conference mtuhamishie hiki takataka. Hamje kuona kabisa kuna watu wanasema jamani, yani hii kwaya ya vijana inanikwaza. Wakati watoto wa watu hata hizo uniform hujawahi kuwachangia. Hata uniform wametafuta hela wenyewe. Tena wengine wamekopa hela ya uniform, wameshona, wameimba, hujawahi hata kwenda kuwasaidia kuingiza sauti ya tatu. Watoto wa watu wanasimama hapa wanamtukuza Mungu, wewe unabaki si hata yamevaaje hivi. Jamani, huo si ndio kupotea huko? Yaani kuna watu wako kanisani wamepotea. Mimi nakumbuka kabisa Pastor Malini, nilikutana kabisa na mtu kabisa, mtu kabisa akaniambia hivi, Magoti, Magoti, huyu mtu tumemuombea sana, mimi nadhani tumpeleke kwa waganga wa kienyeji na tunaomba tutumie gari yako.
Nikamwambia, mliniita nimuombee au mliniita kuchukua gari mumpeleke kwa waganga? Tena akasemaje? Magoti, simuona umeomba iko vile vile. Na hata Mungu alisema eti sikia wanavyosema hivi, hata Mungu alifanya nini? Jisaidie na yeye atafanya nini? Jamani, alisemaga wapi hayo maneno? Hivi hilo fungu liko wapi? Jamani, hilo fungu liko wapi? Mimi nimefanikiwa kusoma Biblia hii mwanzo mpaka Ufunuo karibu sijui mara ngapi. Sijawahi kutana na fungu ambalo Mungu anataka msaada wako, bali yeye ndiye anayetupatia sisi msaada. Yaani mtu anafika mahali yuko kanisani, hamwamini Yesu tena, anaamini waganga wa kienyeji. Oh, sikia, sikiliza. Sikilizeni. Imani ikiondoka kwa Yesu, heshima kwa Yesu inaondoka ndani ya watu. Hebu sikiliza. Imani ya Yesu ikiondoka ndani ya mioyo ya watu, heshima ya Yesu inaondoka kwenye mioyo ya watu. Ndiyo maana imefika mahali leo kanisani ni mahali pa siasa, sio mahali pa watu kutafuta uzima wa milele. Ndio maana imefika leo hata viongozi wa kanisa wanapigiana chapuo. Hivi mnajua maana ya chapuo? Mwaka huu jamani, tumchague huyu, huyu tuachane naye. Tuchague huyu wa kabila letu, huyu wa kabila letu bwana, atatusogeza. Mwaka jana hili kabila limetusumbua sana, hili kabila limetutesa. Jamani, mwaka huu tuchague hili kabila letu. Yaani ngoja nikwambie kitu, mtu akishapotea heshima ya Mungu inaondoka. Inaondoka. Mimi nitawapa story. Siku moja nilialikwa mahali fulani, wakanialika, Magoti njoo. Aliyekuwa ananifahamu pale alikuwa ni mchungaji, lakini washiriki walikuwa wanifahamu. Ulikuwa ni mkutano mkubwa sana wa Injili, mkutano mkubwa kabisa, mkutano mkubwa. Yaani kama hapa Tarime ni makanisa yote ya Tarime, yote yote, makanisa yote. Sasa sijajua hapa Tarime mjini kuna makanisa mangapi. Basi ulikuwa ni mkutano mkubwa. Kwenye kamati wakasema hivi, anayekuja ni nani? Pastor akasema ni mwinjilisti. Waliposikia ni mwinjilisti, wakasema hatuwezi kutumia gharama kubwa kwa ajili ya mwinjilisti. Yaani unajua imefika mahali wakiita kwaya, mfano leo kwaya yetu hii ya Tarime ya vijana hii, yaani hapa kwa sababu ni watoto wetu tunawaona kawaida sana, lakini hao watoto hao wakienda kuimba kanisa la Lutheran, nataka nikwambie huo wimbo mtapewa mpaka na kuku. Lakini hapa mkiimba hata amina hampewi. Mimi nawaambia nyewe madogo, lakini komaeni. Siku moja Yesu atawavika taji. Hebu sikia. Wakasema mwinjilisti, mwinjilisti. Anayekuja nani? Mwinjilisti. Bwana, hatuwezi kutumia gharama kubwa kutafuta hoteli kwa sababu ya mwinjilisti. Haya, hao ni watu wanataka kwenda mbinguni hao. Walichokifanya ni nini? Wakakodisha darasa. Ilikuwa ni kipindi shule zimefungwa. Wakachukua madarasa mawili. Darasa moja watalala waimbaji wa kiume na wageni wa kiume. Darasa moja watalala waimbaji wa kike. Ila wakajiongeza kwenye darasa la wa kiume ambapo na sisi wahubiri kwa tunalala, wakaweka kitanda. Wale wengine wakapewa magodoro. Si mnajua kuna zile dini, sio kama hapa bado zipo. Jamani, wangapi mna magodoro nyumbani? Kuna zile dini zile, si mnazikumbuka eh? Kama turwa zipo mzifute. Mkiita wageni hapa, jamani, mkiita wageni hapa, hata kama kwaya ina waimbaji 60, walale kama wanavyolala kwenye nyumba zao. Hiyo itawasaidia. Hiyo itawasaidia. Ngoja niwaambie kitu.
Wakatuweka darasani bwana. Basi na mimi nikaingia humo darasani. Sasa wakati huo ndio ndoa yangu ni changa kabisa. Nikawa nawaza moyoni, Mungu wangu, sasa usiku nikitaka kuchombeza na mke wangu nitawezaje kuongea naye kwenye simu na wenzangu wamelala hapo chini? Nikawa nawaza, Mungu wangu. Baadaye nikajipa moyo, Magoti, jipe moyo, tuko kwenye vita. Hizi wiki mbili tu sio issue. Aya. Asubuhi tukaenda kwenye uwanja wa mkutano. Tulipofika kwenye uwanja, tukakuta magari yamezunguka uwanja, matajiri. Nikasema hawa watu wanamwabudu Yesu lakini hawajamwamini Yesu. Haiwezekani wana utajiri mkubwa kiasi hiki alafu wahubiri wanalazwa darasani. Pastor Paul, mimi waga silembi. Pale pale nikabadilisha hubiri. Nikaambia somo letu la leo lina kichwa kinachosema mtunze utunzwe. Nikahubiri. Baada ya hapo nikamwambia pastor, mimi kuanzia leo silali darasani tena. Nitafutieni hoteli nzuri nzuri. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mimi ni mwana wa kifalme. Mimi ni uzao mteule, taifa takatifu. Mnitafutie hoteli. Pastor Magoti, unajua watu wetu hawana Magoti, unajua sasa. Nikaambia sikiliza pastor, baba yangu ana hela nyingi sana. Mimi sihangaiki na hela za washiriki wako. Acha washiriki wako nitawahubiria injili. Nikapata hoteli. Unajua hoteli chumba kimoja dola 100. Unajua dola 100 ni zaidi ya 200,000. Chumba hiki dola 100, US dola 100. Nikachukua vyumba viwili, mimi na mhubiri mwenzangu wakaya na familia. Sasa hakuna kitu kizuri kama kumwamini Yesu. Ngoja nikwambie, ukiwa na imani una amani. Ukiwa na imani una amani. Hebu sikia. Mimi huwa na imani sana sana sana. Nikamwambia yule mzee alikuwa ni pastor, mimi nilikuwa mwinjilisti tu. Yeye alikuwa ni pastor, tena pastor kabisa, ameshawekewa na mikono. Nikamwambia wewe utalala pale chumba kile, mimi nitalala hiki. Usiku yule mzee akanifuata, akaniambia, mwanangu, kwa kweli hii hoteli ni nzuri. Naomba nikuulize swali. Kitanda cha watu sijakigusa na hata sijakikalia. Hizo hela unazo baba? Nikamwambia pasta, baba yetu aliye mbinguni ana hela, nenda ulale. Lala, mimi nitatoa. Lala, lala. Pasta akaenda akalala. Usiku nikaamka kwenda kwenye maombi. Nikasikia tu Roho wa Mungu ananisukuma, nenda shuka, toka gorofani, shuka. Nikatoka gorofani nikashuka chini, nikaenda nyuma ya jengo. Sasa ile ni hoteli kubwa, kuna makamera kila mahali. Walinzi wakaniona kwenye kamera, wakaanza kunifuatilia, wakasema huyu vipi, mbona anaenda huku nyuma? Wakanifuatilia, nikapiga magoti, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kujiombea mwenyewe, nikaombea mke wangu niliyemwacha nyumbani, nikaomba, nikaomba kwa ajili ya mkutano. Ghafla nikashangaa namuombea mwenye hoteli. Mwenye hoteli ni Muislamu kabisa, mwenye sigda hapa, Muislamu kabisa. Simjui, hanijui. Nikaanza kuombea mwenye hoteli, Baba mbariki mwenye hoteli, mlinde mwenye hoteli, mtendee mema, Baba mbariki. Nikaanza kuomba.
Kumbe yale yote niliyomuombea ndiyo mahitaji yake yanayomtesa. Mlinzi, ona Mungu anavyofanya kazi. Mlinzi akachukua simu akaanza kurekodi lile ombi. Nimaliza kuomba na nyanyuka, nakuta mlinzi yuko nyuma yangu. Nikaambia vipi? Akaniambia sisi ni walinzi. Nikaambia okay, sawa sawa. Sawa sawa. Basi sawa sawa. Akaniambia wewe ni mchungaji? Nikaambia mimi ni mhubiri wa Injili. Ah, barikiwa sana. Basi nikarudi chumbani kwangu. Alfajiri tukaenda kanisani. Tulipomaliza ibada tukaenda nyumba kwa nyumba. Maza nyumba kwa nyumba, sasa tukarudi hotelini. Kumbuka washiriki huko yani wanashangilia tu. Yani hata hawajali kuona mgeni ambaye tulimlaza darasani, yeye ameenda kulala hotelini na ni hoteli ya gharama. Pasta mwenyewe ananiambia Magoti, Magoti, kama hizo hela huna, washiriki wangu na wajua, utaniletea shida. Nikaambia pasta, wewe tulia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu sikia. Mwenye hoteli alipokuja, mlinzi akamwambia, bosi, kuna watu wako hapa wamekuombea, sikiliza yale maombi. Wakamwekea kwenye simu. Bosi aliposikiliza yale maombi, machozi yakamtoka. Machozi yakamtoka. Akasema, huyu mchungaji, nani aliyemwambia shida zangu? Nani aliyemwambia matatizo yangu? Wakasema hata sisi hatujui. Basi ilipofika saa 5 tukawa tunarudi. Tumemaliza kushuhudia nyumba kwa nyumba. Wakati tunarudi, mlinzi akasema yule pale aliyekuwa anakuombea. Bosi akasema mumuite aje. Nyie wachungaji njooni. Tukaenda na mzee wangu. Tukaingia kwenye ofisi ya bosi. Bosi akasema, jamani, kwa kweli asanteni sana kwa maombi. Huyu mzee kwa sababu alikuwa hajui kinachoendelea, kidogo aropoke. Hatujaomba. Nikamkanyaga, nikamwambia mzee tulia. Kaambia mzee tulia. Mzee wa watu naye akaminya. Ndipo sasa bosi tukamwambia tutaendelea kukuombea kuanzia leo mpaka utakapoondoka. Akasema kwa kazi mnayoifanya naomba nitoe sadaka kwa Mungu wenu. Akasema mtalala bure kuanzia leo mpaka siku ya mwisho, mtakula bure. Hiyo gari yangu hiyo, dereva, hiyo gari hiyo watatumia watumishi wa Mungu, wapeleke popote wanapotaka. Kuna mtu ananielewa? Haya, tuchukue mfano wewe afande, wewe sasa ndiye Mungu, unataka kumwaga baraka kati ya waliolaza wahubiri darasani na huyu aliyetoa hoteli yake bure, nani utambariki? Jamani, Bwana asifiwe sana. Kila atakayemwamini Yesu hatafanya nini? Usikubali kupotea, muamini Yesu. Tumpe Yesu nafasi ya kwanza. Tumpe Yesu nafasi ya kwanza. Tumpe Yesu nafasi ya kwanza. Tumuweke yeye maishani mwetu. Hata hivyo ameenda kutuandalia makao. Siku moja atakuja kutuchukua, tutaenda naye mbinguni. Mungu atubariki sana. Jamani, Mungu atubariki sana.